Mtazamaji, sasa imebainika wazi kwamba kuna watu ambao ni wasaliti ndani ya muungano wa Azimio la Umoja, kwani njama ambazo Azimio wanapanga, njama hizo zinafurugwa na serikali ya Kenya Kwanza inajua hizo njama. Kulingana na yule ambaye ni mchambuzi na masuala ya siasa na pia yule ambaye anafahamu masuala ya mawasiliano katika serikali ya Kenya Kwanza, namzungumzia Dennis Itumbi, ameweza kufichua siri kubwa kwamba wao kama wana Kenya Kwanza walikuwa wanajua kwamba Raila Amolo Odinga atakuwa anaandaa maandamano na atakuwa anafanya maandamano hayo katika eneo la Nairobi. Kisha yule ambaye ni kiongozi wa chama cha NARC Kenya, namzungumzia Bi Martha Karua, atakuwa anatumwa maeneo ya Kirinyaga, na yule ambaye ni Eugene Wamalwa atakuwa anatumwa maeneo ya magharibi mwa Kenya, sawa na yule ambaye ni Wycliffe Oparanya. Na kwa upande wake yule ambaye ni kiongozi wa chama cha Wiper, namzungumzia Mheshimiwa Daktari Stephen Kalonzo Musyoka, alikuwa anatumwa maeneo ya Ukambani ili kuweza kufanya maandamano. Je, Kenya Kwanza walijua aje mambo haya kabla ya maandamano yenyewe kuweza kutokea? Hii inatupa taswira kwamba huenda kuna mtu ambaye anatembeza taarifa ndani ya wanaazimio la Umoja na mtu ambaye anawasaliti. Labda mtu huyo analipwa pesa kuhakikisha kwamba anawasaliti wanaazimio la Umoja. Wacha niweze kupata maoni yako pale chini. Tafadhali kama hujaweza kusubscribe, naomba uweze kusubscribe ili uweze kupata habari motomoto pindi zinapotukia papa hapa ndani ya Bambika Media 254.